Bana, nikiwa kama Genius leo ninataka nikufundishe, leo ninataka nikuambie, leo ninataka nikuweke wazi, sawa? Mimi utapoagiza mzigo wako, utapoagiza dawa zako, utazipata kama zilivyo. Njoo kwa huku tuwaonyeshe watu dawa zao, na hii ni baadhi ya dawa. Hii ni baadhi ya dawa ambazo watu wamelipia hela zao watazipata. Hatuonyeshi maandishi kwa sababu TikTok wana sheria kali. Huyu anaitwa Daudi Nguvita, yuko Tunduma, mzigo wako unakuja. Huyu anaitwa Astoni Kabwo, United States of America. Labda mnashindwa kuelewa, nitaje namba yake hapa? Hapana, TikTok bwana, sheria zao siziamini. Huyu yuko mji gani? Yuko Loblang City Des Moines, 5317 United States. Huyu yuko Marekani, mzigo wake atapata. Huyu anaitwa Amina Hussein, yuko Dodoma, mzigo wake anapata leo. Huyu yuko Njombe, anaitwa Joseph Mbuya, mzigo wako unakuja. Huyu anaitwa John Simon Moyo, Iringa, mzigo wake anaupata. Huyu yuko anaitwa Bakari Temba, yuko Arusha, anapata mzigo wake leo. Huyu anaitwa Nancy Wanjiru, yuko Kenya, atapata mzigo wake. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie, jitahidi unapokuwa unanitafuta uingie kwenye akaunti ambayo ni yenyewe, kwa sababu pia matapeli wapo wanagushi akaunti feki. Kwa hiyo kuwa makini utapokuwa umetuma pesa yako, hakikisha kwamba ni mimi, ni akaunti yangu, mzigo wako utaupata kwa uaminifu mkubwa sana. Sasa mimi napenda kuthibitisha vitu ambavyo viko wazi. Boda boda. Hii mizigo itaondoka na bodaboda, itapelekwa mahali halisi kwenda kusafirishwa kwa ajili ya kupata dawa zako. Mimi ni king, mfalme wa dawa. Nina dawa hapa, achana na humu, achana ni za kutuma. Mimi sina vibakuli wa dawa, nina mindoo ya dawa, nina mashamba ya dawa. Hebu njoo waonyeshe kwanza, maana wasilete dharau watoto wadogo. Ile habari safi za kwako. Hebu njoo uchukue, njoo uchukue hii mizigo ukatumia watu dawa zao. Uko wapi? Haya, njoo upeleke ukawatumia watu dawa zao. Onyesha, sisi hatubahatishi dawa. Hii ni baadhi. Hii ni baadhi. Siku nitawaonyesha nina shamba, ninavuna dawa mwenyewe, nina mashine za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuja kwangu jua ni uhakika, na unapokuja uje kwa adabu. Hii ni mfano, tunawaonyesha tu, maana tunakaa kimya, lakini sisi ni wamba zaidi yenu.